Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikukumbushe jambo hili kiongozi mwenzangu, kwamba kama huna ujasiri hufai kuwa kiongozi. Lazima ujifunze kuvaa ujasiri wakati wote. Ujasiri ndio ambao utakupa sifa ya kuwa kiongozi, kwa sababu kiongozi anapaswa kuwa ni mtu mwenye ujasiri na moyo mkuu. Ili kuongoza watu unahitaji ujasiri. Ni watu majasiri tu ndio wanaofanikiwa katika kuongoza watu. Kumbuka, Mungu hajatupa roho ya uoga, bali Mungu ametupa roho ya ujasiri, roho ya nguvu. Biblia inasema katika Timotheo wa pili sura ile ya kwanza mstari ule wa 7, maandiko hapa yanasema hivi: maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Haleluya. Kiongozi mwenzangu, yamkini nazungumza mchungaji au mama mchungaji, mtume, nabii au kwenye idara yoyote ile. Inawezekana kabisa mazingira yanayokuzunguka yananyonya ujasiri wako. Yamkini huduma yako bado ni ndogo, huna fedha, au unaongoza wana elimu kuliko wewe, huna hiki au kile. Shetani anavitumia vitu kukuhubiria na kukuonyesha kwamba wewe ni dhaifu, kwamba wewe huna uwezo mkubwa. Nataka nikueleze, wewe si dhaifu, wewe ni hodari, na ndio maana Mungu amekuamini kukupa jukumu hilo unalolifanya. Na hauwi hodari kwa sababu ya vitu vinavyokuzunguka, unakuwa hodari kwa sababu ya Mungu aliyeko ndani yako. Ndio maana Mungu anamwambia Yoshua kwamba awaongoze watu wale kuirithi nchi ile ambayo aliwaapia baba zao kwamba atawapa, lakini akamwambia uwe hodari na moyo ujasiri, maana mimi niko pamoja nawe. Kwa hiyo tunakuwa mahodari na majasiri kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Biblia inasema hivyo katika Yoshua sura ile ya kwanza, tutasoma mstari wa 6 alafu mstari wa 7. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Mstari wa 9. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Unaona, Yoshua anaelezwa kwa nini awe hodari. Mungu anamthibitisha kwamba yuko pamoja nawe na kutia moyo mtendakazi mwenzangu katika shamba la Mungu. Mungu yuko pamoja nawe. Mazingira yasinyonya ujasiri wako. Mwangalie Mungu. Kama kiongozi unapaswa kuwa jasiri katika eneo ambalo Roho Mtakatifu amekuamini na amekuweka, anajua unaweza. Mafanikio na kushindwa kwa kiongozi hutegemea na ujasiri atakaokuwa nao. Ujasiri ni neno lingine la imani, yaani ni kuwa na utayari wa kujihatarisha au kuwa tayari kuchukua hatua ya imani. Katika uongozi mambo mengi yanahitaji ujasiri. Lazima kufahamu hilo, lazima ukumbuke jambo hilo, kwa sababu unapotaka kufanya au kuamua jambo jipya huwa kuna kujibu maswali ndani yako. Jambo hili nikishindwa itakuwaje? Watu watanionaje? Je, watu watalipokeaje? Kwa hiyo mara nyingi viongozi wengi hata kama na wazo sahihi, kwa kukosa ujasiri anashindwa kulisimamia au kulipeleka mbele za watu, kwa sababu anashindwa kujibu haya maswali kwamba watu watanionaje, nikishindwa nitaonekanaje, je, jambo litafanikiwa, na lisipofanikiwa itakuwaje? Lakini kiongozi jasiri huwa maswali haya hayambabaishi, akishajiridhisha kwamba jambo liko sawa, yeye anaweza kulisimamia, kwa sababu wanasema ukitaka kutembea juu ya maji unahitaji kutoka kwanza nje ya mtumbwi, wakimaanisha kwamba utatakiwa kuchukua hatari. Kiongozi ni lazima uwe jasiri, kwa sababu ziko nyakati maamuzi yako ni ya kujihatarisha. Kwa hiyo wakati wote Mungu akupe moyo wa ujasiri, moyo wa ushujaa na moyo wa uhodari. Matokeo ni dhahiri. Tumwangalie Mungu alitutuma utumishi huu. Muhimu maombi, kukaa kwenye neno la Mungu. Ndio maana Yoshua vile vile akaambiwa kwenye mstari wa 8 kwa maneno haya Torati yasiondoke kinywani mwako au moyoni mwako. Kwa hiyo wakati wote kwa kadiri tunapokuwa na bidii Ya kuweza kuweka neno la Mungu kwenye mioyo yetu. Neno la Mungu linatupa nje hofu, linatupa nje mashaka na uoga wa kila namna. Uwe hodari na moyo wa ujasiri, matokeo na matunda ni dhahiri. Barikiwa sana.